Karibu sana kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Ho, inakuwa vipi?
Kama kawa baba.
Mod TZ.
Yeah, hapo wana Jangwani hapo kimetokea kitu hapo Jangwani hapo. Dar es Salaam Young Africa.
Dar es Salaam Young Africa baada ya kusherehekea ushindi, lakini kuna kitu walikuwa wamekosea kabla.
Kabla kuna kitu wamekikosea bana, ambapo ilipelekea meneja wa timu ya Dar es Salaam Young Africa Dismas Ten kusimamishwa na uongozi wa timu hiyo.
Ambaye alikuwa msemaji na kaenda kwenye majukumu ya umeneja.
Meneja, lakini sasa hivi amesimamishwa kwanza, kuna uchunguzi unafanyika bana.
Baada ya kuthibitika kuwa alivalisha benchi la ufundi na wachezaji pasipo na nembo ya mdhamini GSM.
Ndio. Yani zile jezi yani za benchi la ufundi zilikuwa hazina nembo ya mdhamini
Nembo ya mdhamini GSM.
GSM.
Wale ni mabosi wao,
Mabosi wajua inabidi watangazwe bana.
wabidi watangaze sasa wenyewe.
Maana ukiangalia katika usajili wa Yanga huu GSM wamehusika sana, asilimia kubwa sana.
So basi wenyewe wakajiezeka tu hivyo hivyo bila kuwajali wale jamaa.
Hawajajali bana. Wale wajua inabidi tu wasaminiwe.
Wasaminiwe sana kwa sababu
Wasaminiwe sana, ndio wanaleta mchango mkubwa sana kwenye timu.
kabisa kabisa, na nadhani hata katika sajili hizi wenyewe wamehusika kwa asilimia nyingi mno.
Asilimia nyingi sana yani.
Sasa unapokuwa unawasahau tena, lazima zile sheria za kimkataba zikubane.
Ndio.
So basi amefungiwa kwa kupisha uchunguzi, ule uchunguzi wa kina zaidi. Nini yani chanzo cha tatizo ni nini na madhara yake ni nini na adhabu aliyehusika itakuwa nini?
Na ndio.
Yaani kwa sasa hivi anapishwa kwanza uchunguzi. Huyo uchunguzi ukishakamilika, kwa sababu amesimamishwa, uchunguzi ukishakamilika inakuja adhabu sasa.
Ndio. Uchunguzi inakuja adhabu. Na hapa hili ni funzo hata vilabu vingine, iwe ni mfano kabisa kwamba wajue mdhamini inabidi aheshimike kabisa, ni kwa asilimia kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Mdhamini ndio anafanya kila kitu kinaendelea, yani shughuli zote za timu zinaendelea yani.
Za klabu au za kampuni hata vyovyote vile, lakini kama uko chini ya manager, yani management fulani, jali ile management.
Ndio. Ndio.
Kiukweli kwa hii wamekosea sana Yanga lakini kwa sababu kuna mtu ambaye anajua kabisa alikuwa ndo mwenye jukumu, huyo kwanza ameanza kumsimamisha.
Wamekosea sana. Kwani ngoja, kumbe meneja pale ndo mwenye jukumu la kuvalisha wale watu.
Ndio jukumu kabisa, ndo mwenye program kabisa, wachezaji leo wanatoka hivi, watavaa hivi, lakini kwa kujali unaweza kuona unabadilisha labda jezi za ugenini au za nyumbani.
Yeah. Meneja yule. Ndio. Ndio. Ndio.
Uhakikishe lakini katika jezi zile ambazo zinavaliwa ni halisi, kwanza ziwe halisi ambazo zimetengenezwa na klabu au za kampuni ambayo imefanya nini, imechukua udhabuni.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa zile katika udhabuni ile imechukua GSM.
Ndio.
Sasa ilitakiwa sasa meneja ahakikishe yeye kama yeye na benchi la ufundi lote na wachezaji wamefanyaje, wamevaa zile namba, zile nini chapa GSM, zile jezi chapa GSM.
Ndio. Wamevaa. GSM.
Kwa hiyo kitu hicho ambacho hakikuzingatia uongozi wa Yanga umeamua kuchukua hatua kama hizo kupisha uchunguzi.
Hawajazingatia kabisa.
Baada ya uchunguzi taarifa zingine tutawaletea hapa. Bwana, ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Na muulizo hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.